Kama una mtoto wa miezi 6, unaweza kumwacha masaa 5 ukaja hapa. Una mtoto wa miezi 6, una msichana wa kazi, utamruhusu? Yaani unajua mtoto wa miezi 6 tunamwamini tu amelala. Unaweza ukatoka hata ukafua, ukafanyeje, kwa sababu unajua amelala. Kanakuwa kanaanza kutambaa. Unaonaje hapo? Tena hapo ndo pagumu. Na watu wako kwenye danger hizo, danger zone kama hizo. When they start to, hapo ndio Mungu anaanza kupay attention zaidi. Wanapoanza kutambaa. Paulo anasema kama watoto wadogo mliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kuokoka ni kuzaliwa upya. Kama ni kuzaliwa, hatuanzi kwa kula vyakula vigumu, tunaanza katika uchanga ule. Tunapoanza namna hiyo, Mungu anatuamini kwa level zetu za ukuaji. Na ndio maana ukiona umepata spiritual boost, yani umeokoka tu hapo hapo kanisa likakupa cheo, msumbue mchungaji mno. Mwambie mchungaji, nifundishe neno la Bwana. Kitu pekee Mungu anamwamini mtoto, mzazi anamwamini mtoto wa miezi 6 ni anaamini amelala. Nya, akisha nya, anasema pole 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 pole. Alafu anajua hapa ni maziwa anataka, anampa na manyonyo, ananyonya. Alafu anaweza akakaeka hapo, lakini macho yote yapo. Akianza kutambaa, care inaongezeka. Sema kai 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 kai, simwamini huyu mtoto. Asije akaenda jikoni. Amen. Huwezi kumshangaa umekuta anakula mswaki. Huwezi kushangaa si tu anakula mswaki, ameshaimaliza dawa ya mswaki yote ameinywa. Huwezi kushangaa amejimwagia unga kuanzia juu, ukafikiri ni msukule. Watu wengi ndio maisha yao ya kiroho. They are in that level. Haka ndo kajamaa ambako kanaanguka, kanatubu tena, kanafanya, yani kanajipaka, kanakunya, kanakula. Mzazi anaendelea kumwangalia. Akishafika miaka anaanza kutambaa, bado haaminiki. Mzazi anaanza kumtuma vitu vidogo vidogo. Toto, penseli, kanakimbia, kanatambaa, kanaleta penseli. Mpeleke jikoni, mwambie kawashe jiko. Is it possible? Kanaendelea namna hiyo. Kanafika mahali kanaanza kutembea chenyewe. Kakisha simama, unakuwa makini zaidi. Kama TV yako iko chini, unasema huyu. Huyu. Utajikuta amejifanya nani? Undertaker. Amen. Amen. Kameenda kufanyeje? Pastors, don't just laugh. Do you see your members? Maana kuna member wengine ni kama wameanza kufanyeje? Kusimama. Ukicheza wanakubeba hadi mchungaji. Hao ndio wanasema naona chakula hakitoshi, chakula hakitoshi. Mchungaji amepungukiwa. Mchungaji hana mafunuo tena. Saa sio kwamba wamekuwa, wameanza kusimama. Wanahitaji care nyingine. Kuna watu walikuwa na passion kubwa, wanaendelea deep kwenye maombi, deep kwenye maombi. Kwa kadri walivyokuwa wanaendelea deep, wakawa wanakutana na mapigo ya kiroho. Pa! Kwa kadri ya pa! Mwambia baba tunashambuliwa. Nikamwambia njoo. Una speed kubwa kuliko Mungu mwenyewe. Amen. This speed you are above God. Yaani unakimbia kuliko Mungu. Level yako na hicho unachokifanya haviendi sawa. Na hapo ndipo utagundua ya kwamba spiritual practice is not spiritual maturity. Huwa nawaambia asilimia kubwa ya watu, hata wengine wanaosema wanajiita Mungu huku duniani, wengine walikuwa ni waombaji kupita kawaida. Nimefanya tafiti ya imani zingine ambazo ni za uongo, ambazo unaziona huko. Mtu ananyuka anasema yeye ni Mungu na watu wanainama sasa, atukuzwe Mungu mkuu wetu. Inahitaji wewe umekufa, yaani umekufa, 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 ukafa to practice some of nonsense issues. They are bowing. Ahimidiwe Mungu wetu. Let me give you a secret. These women were aggressive women for prayer, but they encounter what we call the spirit of deceptions. No pastor to guide. They run away from pastoral ministry. Wamekimbia huduma ya kichungaji. Wakaona wana kitu kikubwa kuliko wachungaji wao wenyewe. Wakasema, no, mchungaji ananipunguzia mwendo, mchungaji ananichelewesha, ana wivu na mimi, mchungaji hajui nilichobeba. Umebeba nini zaidi ya kichwa? The only thing you carry is your head. Oh. There is a law in the spirit. We call it the law of ordination. No matter how anointed you are, if you are not ordained, you are not a minister.
No man can ordain himself. It needs church authority to ordain you. Now, church authority is those people you run away. Mamlaka ya kanisa ni hao watu ambao unawachukia. Unaona hawakutakii mema. How can you think? Mfano mimi uone sikutakii mema, utakuwa umechanganyikiwa, yaani umekufa ukafa tena. Kesho nitakuonyesha. Hello? You can be called with God. You can be anointed and yet you are not a minister. Umepakwa na mafuta lakini bado. Biblia inasema na huko Antiokia kulikuwa na kanisa. Roho akasema, nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Walishaitwa, walishapakwa mafuta, lakini hawajatengwa. Mamlaka ya kutengwa sio ya kwako. Mamlaka ya kutengwa ni ya kanisa. Iko kwenye kitu kinachoitwa kanisa. Kanisa lisiposema chochote juu ya huduma yako, wanaokufuata wamejihatarisha. Bwana anataka akukuze, uongezeke kimo katika imani. Usiwe mtu dhaifu na mtu goigoi. Uwe ni chombo kinachoaminika, chombo kinachofaa. Kakianza kutembea kakatoto, mama anaanza kukafuatilia kwa umakini zaidi. Alafu kwa kadri anavyoendelea, unaona ule umakini wa mama hata kama upo unapungua. Ni sawa si sawa? Ndio mahali alikuwa hawezi kumtuma hata dukani, anachukua na nini? Na hela. Ni sawa si sawa? Anaweza akamtuma, anamwambia chukua hii hela kanunue mkate. Ni sawa si sawa? Anachukua ile hela, anaenda dukani, ananunua mkate, anarudi, mama anasema amekua. Anaanza kwenda shuleni mwenyewe, anarudi mwenyewe. Ni sawa si sawa? Baada ya muda anaenda anamtuma hata mjini. Si sawa si sawa? Baada ya muda anaweza akamtuma hata nje ya nchi. Anatumwa, anatumwa, anatumwa. That's how God even to his people, to his children. As you are growing in the spirit, God start to trust you. Mungu anaanza kukuamini. He trusts your ministry. Anakusemesha hata vitu vya siri. Anakuelekeza njia gani ya kwenda because he have already trust you. Nini kinachukua Mungu kukuamini na nini kinachukua wewe kumwamini Mungu ni vitu tofauti. Unaweza kuwa unamwamini Mungu sana lakini Mungu hajawahi kukuamini wewe. Na maisha ni mepesi sana, sio kwa watu wanaoamini peke yao, kwa watu wanaoaminiwa na Mungu. Yaani maisha ni mepesi sio tu kwa wanaoamini na wale ambao Mungu amechagua kufanyeje? Kuamini. Kila chakula unachokula kina lengo la kukukuza. Ni sawa si sawa? Eh? Kama ungekuwa uli ungekuwa. So kila Mungu anapokuweka chini na kukufundisha, anategemea baada ya hapo umekuwa, umeongezeka. Kuna kitu kipya umekijua, kuna njia mpya umeijua ambayo haifanani na mtu mwingine. Na kwa sababu hiyo sasa unaongezwa kwenda kwenye kiwango kingine. Ili uaminiwe na Mungu unahitaji kukua. You need to grow. Bwana asifiwe sana. Yeah. Mungu hajifunui wala hawafunulii watu ambao hawajakuwa. Samueli ingawa alikuwa mtoto lakini alikuwa amekuwa. In prophetic realm, growing in wisdom is necessary. Lazima ukue katika hekima. Do you know why? Because any prophecy without the right approach is already useless prophecy. Unabii wowote ambao ndani yake hauna hekima ya kiungu, huo unabii hauna maana tena. And Samuel was already matured in what we call wisdom. He was growing. Angalia, Mungu anamtokea Samuel akiwa mtoto. Anamwambiaje? Moyo wangu umeumia sana. Yaani Mungu anaenda kushare stress na mtoto. Because God was so stressed. Eli was already against God's will. Watoto wake wanakula sadaka kanisani, watoto wake wanalala na kila mtu ndani ya kanisa. God was so stressed and he chose to express his stress to a child, Samuel. In a physical eyes, Samuel is a child, but in a spiritual eyes, he was a matured man. He was an elder. Mungu anamtokea anaambia, ni kweli naliapa ya kwamba kutakuwa na ukuhani wa milele katika nyumba ya Eli, lakini neno hilo naliepukie mbali. Nitakatia mbali kizazi cha Eli, wala hapata kuwa na mzee katika nyumba. Ninakifuta kizazi chake na watoto wake wote, na ninaanza maisha ya kikuhani pamoja na wewe. Anampa maelekezo yote Samueli. Samueli alipoamka asubuhi, akaendelea na kazi zake kawaida. Wewe ungefanyeje? Amen. Leo hii unashangaa mtu anaita media. Haleluya. Kakusanya media zote. Hiki ndicho Bwana alichonionyesha. You are a baby. You are still doing his ministry before the same Eli The same man who is rejected. Kai! Wewe unaonyeshwa kitu kimoja, umehama kanisa. You are a fool. You are not growing. You are still doing his ministry, doing his ministry. Na Eli akagundua ya kwamba Samuel amekiona kitu. Kwa sababu haiwezekani, anajua haiwezekani Mungu aniruke mimi akaongee na Samuel. Akamuita, akamwambia, niambie nini Bwana amekuambia. Angalia Samueli alivyo ajabu, anamwambia sijaongea na kitu na Mungu. Was he lying? No. Wisdom. Was he lying? No. He was operating in what we call godly wisdom. How can you open the nakedness of your father? How can you reveal the nakedness of your father? Anaambia Mungu hajasema kitu. Angalia Eli anamwambiaje? Eli akamwapisha, akamwambia Mungu na akufanye mara saba ya hayo aliyokuambia usiponiambia. That means hapo Samuel akagundua ya kwamba he is a priest. Whosoever he speak must come to pass. Tomorrow I will show you the law. We call it the law of authority. I will try to show you tomorrow. Tofautisha mtu na mamlaka. You see me here right now, eh? I'm a human being. Ukinijua hivyo ni umefanya vyema. Lakini kuna mahali naongea na wewe kama mamlaka ya mbinguni duniani. Mamlaka ni kubwa kuliko mtu. Na kesho nitakuonyesha ya kwamba cha ajabu mno, mamlaka bila kuendelea kuwa mtii kwa Mungu lazima kuna anguko. Akamwambia Mungu na akufanye mara saba ya yale aliyokuonyesha usiponiambia. Na Samueli akagundua he is a priest. Na neno halitamuondoka nani? Halitamdondoka. Akamwambia Bwana ameniambia 1, 2, 3, 4. Akamwambia ni Bwana. Maanake alijeruhika na afanye mwenyewe. Iweje Mungu amwambie yeye aniache? Afanye anachotaka. Na kweli Mungu alifanya, alimuua, aliulia watoto wake wote, na mwisho na yeye akaanguka kwenye kiti. If you need God to trust you, you must make sure that you are in a journey of maturity. Lazima uwe kwenye safari ya kukua, usibaki kuwa mtoto.